Ugonjwa na muda nao gani?
13, miaka 13.
Miaka 13.
Mhm.
Miaka 13. Kitu gani kwako kilikuwa kero kwenye ugonjwa?
Ah, kero. Kero yake yani, saa ingine ukienda hata kuchukua hizo dawa ni changamoto. Unahisi fulani ataniona, fulani ataniona.
Ah, kero ilikuwa ile hofu.
Hofu, hofu.
Dawa yetu
Kweli zinaleta adha sana.
umetumia siku ngapi?
Toka tarehe 14 mwezi wa 3.
Mwezi wa tatu.
Nimeanza ile package ya mwezi na siku 14 nimemaliza. Nimechukua tena ile ambayo ni ya miezi 3. Sasa ndo nimeanza mwezi wa kwanza.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni AB.
AB. Kero yote katika mwili wako ilikuwa ni ipi?
Kero katika mwili wangu ni nilikuwa sipati usingizi kabisa. Lakini nilipoanza hizi dawa napata usingizi, nalala vizuri. Afu pia nilikuwa nafanya kazi ndogo nachoka. Lakini baada ya kuanza hizi dawa nafanya kazi mpaka watu wananiuliza umekuwa pia au kichaa. Yaani nafanya kazi kama kichaa. Nakuwa na nguvu, imekuwa na nguvu.
Na shughuli zako ni za nguvu au sio za nguvu?
Sio za nguvu, za kukaa. Na kingine wakati natumia hizo dawa, yaani kuna saa kama akili kama inavurugika vile.
Natumia ARV.
Yaani kuna saa huelewi kitu.
ARV.
Wakati unatumia ARV unakuwa kama vile huelewi. Unaweza ukaongea na mtu hivi humuelewi. Yaani uko naye tu hivi anakusemesha lakini humuelewi. Lakini baada ya kutumia hizi naona akili yangu imefunguka. Yaani ilikuwa kama unazibwa akili.
Akili yako imefunguka. Hebu andika vitu vinne ukanunue. Au kichwani, hauwezi kuandika hata kwenye simu. Vitu vidogo tu, sio vitu hivi.
Nini na nini?
Kitunguu saumu viwili.
Vitunguu saumu.
Kitunguu saumu.
Okay.
Limao 4.
Vitunguu saumu. Ni ngapi?
Viwili tu. Na limao 4, fungo 2 za mchaichai na karafuu hata vijiko viwili.
Limau 4 na karafuu. Karafuu ya unga. Ile magome. Ngapi? Kipakiti kizima labda unauza.
Kipakti, unaweza ukanunua hata kipakti kimoja au viwili hivi, mradi upate vijiko, ikisia unaweza kupata vijiko viwili.
Kwa hiyo vitunguu saumu kimoja tuseme.
Saumu viwili akiba.
Limau viwili. Haya, limao 4 na karafuu.
Na mchaichai fungo 2.
Ni wapi hilo soko sasa?
Hapo tukivuka barabara hapo kwenye Magomeni usalama.